Bwana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii mambo yamewaka moto kweli kweli. Gwajima pamoja na Polepole wamekuwa ni watu ambao wanaipasua kichwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamekuwa mara kadha wa kadha wakiitisha presi na kuongea na waandishi wa habari kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yapo nchini Tanzania. Sasa Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, yeye amefichua baadhi ya siri ambazo wanazijua hawa Polepole pamoja na mwenzake Gwajima. Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media na bila kupoteza muda. Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kaandika hivi: kinachoenda kutokea hapo siku za mbeleni, sidhani kama wataweza kuvumilia, yani labda wafuate maagizo ya Gwajima ya kufungua makanisa yake na wasikilize Polepole anataka nini. Kwa kiburi cha watawala sidhani kama kuna jambo wanaweza kulifanya hivyo. Watanzania wajiandae kusikia madudu iliyojificha katika chama cha CCM, maana wao wanaamini kikundi chao ndio chenye haki ya kuitawala Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Hakika hiko ndicho ambacho amekiandika Bwana Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Anaamini kwamba kama Gwajima makanisa yake yatafunguliwa, basi atasema mambo ambayo aliahidi kuyasema. Na ikumbukwe tu mtazamaji wa Bongo Super Media, Gwajima ameahidi kusema mara baada tu ya siku hizo kuishia, na huyu Kigogo kasema ya kwamba ana uhakika kabisa hawatafunguliwa, hivyo Tanzania wajiandae kusikia tu madudu. Huku anatoka Gwajima kule anatiririka Polepole. Mtazamaji, mambo ni mengi, tutaendelea kuripoti habari mbalimbali za kisiasa ambazo zinatokea hapa nchini Tanzania. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe, na maoni yako pia ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.